Na mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa ziara ya CP Hamadi Hamis Hamadi, ziara ambayo ni kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi katika shehia mbalimbali pamoja na vijiji mbalimbali. Na leo tupo hapa shehia ya Sharifu Musa. Leo amekuja kwa ajili ya kusikiliza pia kero za wananchi wa shehia hii. Karibu kujua wananchi wanalipi la kumwasilishia CP Hamadi, na yeye je, atachukua uamuzi gani juu ya hayo ambayo atawasilishiwa. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Tunavyoamini, linapotokea tatizo katika jamii au katika nchi kwa ujumla, moja katika kutatua tatizo ni kufanya utafiti. Kufanya utafiti ukapata kujua tatizo hili linasababishwa na nini. Baada ya hapo, hatua ya pili ndio unaanza kuliendea kwa ajili ya kutatua lile tatizo. Sasa mimi nilikuwa naomba kuuliza jeshi la polisi, katika matatizo haya ya udhalilishaji kuna utafiti ambao umeshawahi kufanywa?
Pale katika kituo chetu cha polisi Bububu kuna eneo kwa nyakati zilizopita ilikuwa ni eneo la soko, lakini ni eneo ambalo limekuwa liko ndani ya jeshi la polisi, lakini hilo soko kama wananchi tulikuwa tumefanya tu. Sasa hivi wenyewe polisi wamepafunga pale. Sasa ombi langu kwako Afande Kamishina, tunapokwenda katika kituo cha polisi Bububu kupata huduma, mara nyingine tunakuwa tuko wengi wale tunaotafuta huduma. Basi ningeomba kupitia nafasi yako umruhusu mkuu wa kituo eneo lile aturuhusu tuwe tunapumzikia wakati tunasubiri kupata huduma. Asante sana.
Nikupongeze kwa kazi nzito ambayo kwa unaifanya wewe na askari wenzio kuhusiana na masuala mazima ya udhalilishaji yanavyowakereketa. Hili limetuonyesha uwazi kwamba sasa hivi mko imara na mko tayari kushirikiana na sisi bega kwa bega, kwa sababu hayo mambo uliyosema yapo na yanajitokeza kwa hali zote kwa namna moja au nyingine. Baadhi ya watendaji si waadilifu, hakuna kufichana, ni kuambiana ukweli tu. Leo umekuja kututafuta tukueleze, tunakueleza haya mambo. Baadhi ya watendaji wanayo na baadhi ya wazazi wanalia kutokana na masuala kama haya.
Hawa vijana ambao au askari jamii ambao tutakuwa nao katika shehia zetu, mimi nitaka kujua hawa, kwa sababu wao midamu wamejitolea, ina maana watakuwa wako tayari kufanya kazi pengine masaa 24, kwa sababu ndio wamo katika jamii saa 24. Sasa mimi nitaka kujua tu vipi kuhusiana na maslahi yao hawa askari jamii, wanaangaliwa moja kwa moja na jeshi la polisi.
Baada ya wananchi kuwasilisha maoni na changamoto zao, CP Hamadi aliwajibu na kuwasisitiza kuwa na misimamo juu ya ripoti wanazozipeleka katika vituo vya polisi ili kuepusha migongano pindi kesi zinapoanza kushughulikiwa.
Kuna swala la Bwana Hamisi Othman hapa amesema iwapo ameuliza iwapo tumeshafanya utafiti kuhusiana na hizi kesi za udhalilishaji. Unajua kazi ya polisi kwa nature yake ni utafiti tosha. Sababu hazitofautiani, ziko zile zile. Nimesema unasambaza maswali. Sasa na sisi wanapokuja watu hawa waathirika tunawauliza maswali, ilikuwaje? Sababu ni nini? Hata watuhumiwa tunawauliza sababu hasa kilichokupelekea wewe kufanya kitendo hiki ni nini? Mwingine anakuambia ni tamaa za mwili, ndio sababu kubwa. Wachache wapo wanakwambia ni imani za kishirikina, kwa sababu mtu ambaye anakwenda kumlawiti au anaenda kumwingilia mtoto wa miaka 3, sasa mzee wa miaka 70, mwisho anakwambia anajikuna kichwa, anatoa machozi, anakwambia basi tu masuala ya ushirikina au ni nini. Kwa hiyo utafiti always, sisi kwenye jeshi la polisi ni kazi yetu, ndio nature ya kazi ya polisi. Kuna hili eneo la soko, kuna Mheshimiwa Juma Habibu hapa amezungumzia swala la eneo la soko lililofungwa katika uzio, waruhusiwe kupumzikia. Lile bahati nzuri nilishamuuliza swali huyo huyo, labda nimpe mwenyewe alijibu hili swali. So unaifahamu ile OCD yupo. OCD nitampa OCD alijibu ili swala la soko kwa sababu palifungwa kwa sababu za kiusalama.
Lakini hapo lile soko mimi mwenyewe tulishawahi kutumwa na baadhi ya viongozi wetu kutoka makao makuu ya polisi, tukafika mpaka afisi ya makamu wa pili. Jambo lake Limeshughulikiwa katika ngazi hizo na halina mjadala tena kwamba labda litumike kama lilivyokuwa linatumika zamani. Kimatumizi hiyo haipo tena.
Tusiwe ndumila kuwili. Kuna mtu mmoja alilalamika kwamba kuna kesi yake ilikuwa haiendi vizuri. Sitaki kuizungumza vizuri, maana inawezekana yuko hapa hapa. Lakini sasa bahati mbaya mimi ukinipa kesi hiyo, kesi mimi naenda nayo sambamba. Sasa kama ni majungu tutachafuana. Kwa hiyo ukiileta kwangu mimi nanyoosha namna hii, mbovu na mbivu utaenda kuiona mahakamani. Lakini ukishaileta polisi, hakikisha kwamba unajiandaa kwa yote na utaenda kutoa ushahidi. Maana kuna mtindo watu wengine hawataki kwenda kutoa ushahidi. Sasa ukigoma kwenda kutoa ushahidi, tunakushtaki wewe. Sisi kama polisi tunachoweza kukitoa ni mafunzo kwa hawa vijana. Sasa wale ambao hawawezi kushiriki katika shughuli za ulinzi usiku na mchana, kupita hapa na pale, basi angalau na wenyewe waone uchungu wa kuchangia kidogo, kwamba wao wanalala, hawa vijana wanapita, basi angalau na wenyewe wachangie kidogo kwa ajili ya kuwapa hawa vijana. Hilo ni jukumu la jamii. Lakini kusema kwamba mimi nitawaahidi kwamba polisi tutakuwa tunatoa angalau kamshahara kidogo, hatuna bajeti hiyo. Hiyo inatakiwa jamii yenyewe ambayo inanufaika na kazi wanazofanya vikundi shirikishi kwenye jamii husika, basi nyinyi wenyewe mfikirie mtawafanyia nini hao.
Mtazamaji, inapaswa kila mtu kutunza familia yake, hususan watoto, kwa umakini mkubwa ili kuepusha madhara na matukio ya udhalilishaji kuendelea kutokea katika familia zetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.